Kazi kubwa sana ambayo imetendeka katika kufufuka kwake Yesu. Nilikuwa ninaitisha blackboard kwa sababu ya kuleta illustration fulani katika mioyo yetu, ni kwamba watu wanakumbuka katika Biblia Lazaro, wakati Lazaro alipokufa kulikuwa kuna mahali panaitwa kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Kuzimu ilikuwa imegawanyika katika mara mbili. Hebu unaweza kufungua pale, unaweza kuangalia. I think ni katika, is it John 16 ama ni Mark 16? Mark ama ni John? Habari ya Lazaro. Bwana Yesu asifiwe. Napoongea about resurrection, nataka tu tuelezee kitu kimoja hapa kwa wapate kuelewa vizuri, kutusaidia. Umefika?
Mathayo 16.
Nasema si hiyo. Habari ya Lazaro katika wapi? Unajua ni 16, sijui ni kitabu gani 16. Is it Luke? Is it Mark? Is it John? Lazaro. Patikana wapi? Lazaro mtajiri, si Lazaro yule mwingine. Lazaro mtajiri. Na watu wengi hatusoma Biblia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na nitaelezea kama watu wasijua.
Luka 16:19 inasema.
Luka 16. Najua ni 16 lakini sikujua ni Mark, Luka ama lakini najua 16. Yes, 19, Luka 16 mstari wa 19.
Akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro kuwekwa mlangoni pake ana vidonda vingi.
Mike, na hawa technician, mbona mnatokanga nyote pale? Kana kuna mtu nani Mike? Wewe bwana, kama hapo anakuwekea speaker, au usikii vizuri pale. Tena mnawekea mic speaker yake ndiye huwa asikii hapo vizuri. Ndio maana natokanga hapo. Nataka kwamba at least unakuanga na mtu wako. Mic zikileta shida, tutaweka mtu wa mitambo huko. Na maona tutaweka mtu wa mitambo huko juu. Unaweza asifiwe. Huko juu na mlango na kujenga hapo hivyo, alafu kwa mitambo kwa huko juu, sasa kwa na connect mitambo kwa huko juu, ukiwa huko nakuwa kwa ghorofa juu. Kwa hivyo na si kitambo sana, 2 years to come kwa tumeweka mitambo huko nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana sio anateseka pia na yeye akuja nasikia huko nyuma. Unajua watu wako huku, mhubiri anaangalia huko, wewe uko huko nyuma. Saa zingine hausikii vizuri kila ambacho anasema. Endelea na yetu.
Mathayo 16:19 inasema, akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro kuwekwa mlangoni pake ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake.
Sasa hapa tunaongea habari ya kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kitu tutaongelea sasa. Kwamba hapa tunaongea habari ya kuzimu. Endelea na yetu, ndio maana nilikuwa tunaendelea hiyo mlango.
Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, "Ee Baba Ibrahimu, nihurumie. Mtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu." Ibrahimu akasema, "Mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yote yako katika maisha yako. Lazaro vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anabariki.
Jua na wewe unaumizwa. Zaidi ya hayo, kati yetu sisi na nyinyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, basi baba, nakuomba nitume nyumbani kwa baba yangu, kwa maana nina ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao. Akasema, la, baba Ibrahimu, lakini kama akikwenda mtu aliye atokaye kwa wafu atatubu. Kumwambia, wasipowasikiliza Musa na manabii, hawatashawishiwa hata mtu akifufuka katika wafu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hapa kulikuwa ni kuzimu, hell. Hapa hell ni kwamba kabla Yesu kuja na kufa, ilikuwa imegawanywa katika sehemu mbili. Sehemu moja ni kwamba ni wenye haki, the righteous, wale ambao walikuwa na kufa katika haki, wale ambao walikuwa wamemjua Yesu ama wamemjua Mungu, na hawa kwamba ni sinners. Kwa hivyo Biblia inatuelezea kuhusu watu wawili ambao walikuwa wamekufa. Ni kwamba huyu ni Lazaro ambaye alikuwa ni mwenye haki, ndio Biblia inashuhudia hivyo, na huyu ni tajiri, the rich man, ambaye ni kwamba tunasoma kwamba alikula maisha yake kwa anasa. Na kwa hivyo hapa kulikuwa na shimo kubwa ambayo ilikuwa inagawanya mara mbili. Bwana Yesu asifiwe. Ingawa hawa wangeonana, kumaanisha kwamba tukifika mbinguni tutaonana. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tuko pamoja. Wenye haki wataonana, lakini wale ambao wamekufa katika dhambi kitambo ndio watakuwa wanaonana, lakini hautawaona. Tuko pamoja. Sisi sana tusipate kufuata hapa kwa sababu kila jambo kilitendeka. Kwa hiyo kwamba ambapo hapa kuzimu kulikuwa kumegawanyika mara mbili, ni kwamba kuzimu mahali ambapo watu walikuwa wanakuja kupumzika kabla ya kupeleka to the eternal destination. Bwana Yesu asifiwe. Kuzimu ni mahali pa kupumzika kwanza. Kwa hivyo ni kwamba hapa wanapopumzika hapa ni kwamba walikuwa watoto waingie mahali panaitwa paradiso, na wale wasio haki wataingia mahali panaitwa jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kwa saizi ni kwamba jehanamu haina mtu, lakini paradiso saizi kuna watu. Tuko pamoja. Kwa hiyo ni kwamba Yesu alipokufa ni kwamba aliingia hapa mahali pa hapa pa sinners, kuzimu. Aliingia hapa akawahubiria, kwa sababu Yesu ana connect the Old Testament and the New Testament. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alikuwa aunganishe, kwa sababu sisi kwenda mbinguni is all about Jesus. Na kuna watu ambao walikuwa wamekufa hapa na walikuwa hawajamjua Bwana. Ni kwamba Yesu akasema kwamba nitaenda kwao ili ya kwamba wapate tu ni nini nikaweze kuwahubiria. Kwa hivyo alienda kule akahubiri. Hilo Biblia inaelezea akahubiria huku kuzimu. Kwa hivyo hawa ambao waliompokea Yesu wakati huo, Bwana Yesu asifiwe, pamoja na hawa ni haki, wenye haki ambao walikuwa upande huu mwingine, ni kwamba wote walifufuliwa wakatoka, kwa sababu Yesu alikuwa asafirisha watu waende paradiso. Tuko pamoja? Ndio maana sasa hapa kukawa kuzimu, hapa upande huu mwingine ukawa kulitolewa kila mtu, hakukuwa na mtu tena kuzimu ambao ni mwenye haki. Tuko pamoja? Sasa watu wote ambao ni wenye haki sasa hivi wakifa hawaendi kuzimu. Ndio maana hapa wakati yule mwizi anapokufa msalabani, haendi kule kuzimu kwa mapumziko, anaenda pamoja, ni kwamba anakaa pamoja na Kristo katika paradiso. Tuko pamoja? Kwa hiyo kwamba yeye anaenda Katika paradiso. Ni kwamba hapa sasa anaingia, aliingia ile mwizi, aliingia paradiso straight, akaingia paradiso. Na ni kwamba sasa na sisi tukifa katika Kristo Yesu tunaenda mahali kunaitwa paradiso. Kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba hatuendi tena kule kuzimu, ndio maana hatuonani na hawa ambao wana ni wenye dhambi tena. Hadi kama mtu alikufa katika dhambi, hatutaonana tena. Kwa kwamba wakati mwingine katika mazishi anasema kwamba huyu ndugu alikufa katika Kristo, lakini tunajua tutaonana. Maanisha kwamba mbinguni tutaonana. Bwana asifiwe. Wenye haki tutaonana mbinguni. Kama tukifika kule tukiona ndugu yangu hauko, sema ndugu, mambo yalimwendea vipi? Lakini ni kwamba mbinguni tunajua tutaonana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani hiyo ndio picha ambayo Mungu anatupa. Kwa hiyo ni kwamba katika huku, katika paradiso sasa ndio sisi tunapokufa tunaelekea. Lakini jehanamu bado haina mtu saizi. Jehanamu haina mtu yote. Ni kwamba sasa wale ambao watakaopata kwamba wakati tutakapokuja sasa kurudi kwake Yesu, atarudi mara ya pili. Ni kwamba akirudi mara ya pili, ni kwamba kutakuwa na hukumu nyingine ambayo ni kwamba itakuwa ndio hukumu ya mwisho. Lakini hapa kwa wenye haki ni kwamba wao hawawezi kuingia katika hukumuni tena. Tayari wao ni kwamba sisi tumepita mautini, tumeingia uzimani. Hatuna hata ile hukumu ambayo wanasema ni kwamba wenye haki wataingia katika hukumu mara ya kwanza, ni kwamba si ile hukumu ya wenye dhambi. Unajua wenye dhambi wanaingia hukumu katika kwa ajili ya kuingia katika jehanamu, lakini sisi ambao ni watu wa Mungu ni kwamba katika hiyo dunia ambayo tutakuwa tunaingia itakuwa inaitwa Bema Seat. Bema Seat tunajua kwamba kama vile wanariadha wakiwanga ile watu ambao walikuwa na watch zile kama mbio na nini, ile ambayo imekuwa kama ile ambayo inaitwa Bema Seat. Ni kwamba Bema Seat ni mahali ambapo sasa wewe unakuja kupewa thawabu kwa sababu ya kile ambacho umepata kushinda. Na ndio maana wenye haki ni kama sisi tunaingia pale kwa sababu ya kupewa thawabu. Hatutaingia katika hukumu sawa na wenye dhambi. Pamoja. Zaburi inaelezea vizuri. Zaburi moja, hebu elezea Zaburi moja hapo. Tuangalie tena. Kwa hivyo ni kwamba katika ufufuo kuna jambo muhimu sana ambalo linafanyika. Ndio maana unapokuwa katika Kristo Yesu, jua kwamba uko mahali pasawa, uko mahali pazuri. Ni kwamba wewe hautaingia katika hukumuni kama vile wale ambao hawajapata kuokoka. Na ndio maana unapokuwa wewe umeokoka, uko mahali pazuri.
Zaburi 1:5 nasema, kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea.
Amen. Kwa hivyo ni kwamba mwenye dhambi akasema pamoja, nitakuwa ati mimi sijaokoka ndugu, hebu njoo nyuma yangu hapo. Ati mimi nimeokoka na wewe hujaokoka. Alafu sisi tuko laini moja, tunaenda. Alafu Yesu akasema wewe hapa, wewe uko hivi na wewe hapa. Ni kwamba tayari wale wenye dhambi tayari wamehukumiwa tayari. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana ndugu yangu. Kwa hiyo ni kwamba ni vizuri kujua sisi hatuwezi ingia katika nini pamoja na wenye dhambi. Ni kwamba sisi tayari sisi tumeingia katika mahali pasawa. Tuko. Ndio maana tunaposali Mungu usimsahau ukiwa na wasiwasi nitaenda mbinguni ama sitaenda. Ni kwamba kama umeokoka wewe umekata tiketi ya kwenda mbinguni. Kwa pamoja.
Amen.
Maana wanaambia watu wasiwe na wasiwasi sana kuingia mbinguni. Tayari tumekata tiketi ya kuingia mbinguni. Kitu ambacho kinataka kusumbua ni kwamba vile utakavyomfanyia kazi Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kutembea katika utakatifu na kumfanyia Mungu kazi. Lakini kwenda mbinguni we are sure. Ni kwamba sisi tunashua tunaenda mbinguni. Tukikufa hatuna wasiwasi. Ndio. Hatuna wasiwasi na mbinguni. Sisi tumekaa kama umekaa tiketi ya kwenda bara, sio ulipokaa tiketi ya kwenda bara kuna wasiwasi kwenda. Ati gari itakuja, si gari ni si tiketi tu nasema mimi najua nitaenda bara siku fulani. Ukikaa tiketi ya mbinguni ambayo ni salvation, haitakikani kuwa na wasiwasi yoyote. Bwana asifiwe.
We are the child of God. Wewe ni mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tembea na ujasiri kama mtoto wa Mungu. Ni kwamba usiwe na wasiwasi yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe na wasiwasi yoyote. Yoyote. Sisi tutaingia mbinguni, hatuna wasiwasi yoyote ya kuingia mbinguni. Ni kwamba tutaingia pale paradiso. Tutakaa pamoja na Yesu milele milele, kwa sababu yule ambaye ni kwamba aliyetuokoa ni mwaminifu, na ni kwamba alisema kwamba nimeenda kuwatengenezea makao, na tukimwamini Yesu na tumwamini Mungu, tuna uhakika ya kwamba mbinguni sisi tutaingia, hatuna wasiwasi yoyote. Kitu ambacho kinatupa wasiwasi wakati huu ni kwamba ni kutenda kile ambacho Bwana ametuagiza kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Kwa hiyo ni kwamba katika paradiso sasa, wakati watu wanapokufa wanaenda katika, aidha wengine wanaenda kuzimu, wale ambao wameokoka, na wengine wanaenda paradiso. Paradiso ni mahali pa utulivu, mahali ambapo unakaa pamoja na Yesu ukingojea sasa ile nini ya mwisho, ukingojea kwamba hiyo ile ya mwisho ambapo parapanda italia, na parapanda itakapolia ni kwamba wale ambao waliokufa kitambo ni kwamba watafufuliwa pamoja, na watafufuliwa, ni kwamba ile kama mlaki Yesu mawinguni, na wale ambao walienda kitambo ambao wako katika paradiso watakuja na Yesu wakiwa na jeshi. Bwana Yesu asifiwe. Zote tutakutana mbinguni hapa kwa hewa. Unajua ni picha ambayo ni nzuri sana. Unajua kutakuwa na hiyo siku itakuwa ni raha na wanasema na karaha. Kama yenye haki atakuwa ameingia ndio pilot. Bwana ndugu, mmekaa mbali sana, kana mkae huko mbele. Na wageni, wengi wanapeleka wageni huko nyuma. Kwa hizi za mbele hapa. Amen. Ni kwamba kwa hivyo hapo kutakuwa na shida sana wakati ambapo Yesu atakapokuwa anarudi, kwa sababu itafanyika kama lightning, hadi kwa na watu wote tuko pale mawinguni. Mawinguni itakuwa ndio destination. Na ni kwamba kama wewe ulikuwa ndio driver matatu hapo, ndugu, na uko 100 kilometers per hour, alafu unyakuliwe shwa, nafikiri hiyo gari itaenda. Ajali ambazo zitatokea hiyo siku, kama utakuwa umepanda ndani ya ndege na pilot ameokoka, wewe utajua. Bwana Yesu asifiwe. Leo yaani waandishi wa habari wataandika habari, ukijua wakaandika habari, unajua wataangalia kwa sababu ulimwengu wote utakuwa mawinguni, wote watakuwa mawinguni. Na kama mtu ulikuwa una ni nini pilot, kwa hiyo uko ndani ya ndege na hujaokoka, sasa hapo ni pole. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndege itakuwa iteremka chini, wewe utajua. Kwa hivyo kila kitu kimefanyika kama yaani kwa nini kufunga na kufungua macho kwa ni mara moja tu, kwamba na hawa watu wote. Kwa hivyo ni kwamba hapa tutakutana baadaye, kwamba tukutana mawinguni, tutaenda kwa miaka zingine 7, si tutaenda honeymoon. Na honeymoon, tunapoenda honeymoon ni kwamba hawa ambao waliobaki duniani ni kwamba bado katika kule kutakuwa na dhiki kuu. Anasema kwamba shetani ataogelea katika damu ya watu, yaani shetani atafunguliwa. Shetani atafunguliwa wakati huo. Ni kwamba atakapofunguliwa sasa, ni kwamba ataogelea katika damu ya watu, ni kwamba kwa muda wa miaka 7, na ni kwamba watu watamwabudu. Kutakuwa na ile namba inaitwa 666. Sasa hiyo haitakani kujalisha, kwa sababu hiyo kwa Mkristo hiyo hata hakuna kitu inakutishia. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu, kama wewe umeenda mbinguni, namba 66 itakutishia nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hiyo haitakutishia. Na kwa hivyo kwamba sisi tutakuwa tuko pamoja na Kristo hapa, kutakuwa pia ni kwamba kutatolewa mahubiri wengi sana, ni kwamba kuwako watu nafasi ya kuhubiri. Kwa hivyo kutakuwa na Elia, Elia atarudi na Musa, na ni kwamba kutakuwa na wale manabii 100 na 144,000 wakapata Kuhubiria katika miaka 7, ila kwamba just God give them a chance, na hiyo kwamba wakati huo watu watakapookolewa itakuwa kwamba ni kwa sababu sio wataokolewa kwa sababu ya damu ya Yesu, ni kwamba itaokolewa kwa sababu ya kushirikiana na wana wa Israeli. Katika mbinguni kuna nini mara tatu. Na sijui bwana naenda topic nyingine ambao wacha niishirie hapo. Wanaweza sikia. Naenda topic nyingine ambao sasa sitaka niende kule. Nitakuja nao tu wakati mwingine. Bwana asifiwe. The end time. Vile itakavyokuwa the end time. Kwa hivyo tutaanza pale katika mpaka Yesu kwanza mpaka kurudi. Lakini wakati huu ngoja tusiende kule vile mambo yatakavyokuwa Yesu akirudi. Tuko pamoja? Concentrate katika ile ambayo tuko nayo, ikawa tusiwe tumetoka out of topic. Kwa hivyo ni kwamba katika hapa, ni kwamba katika ufufuo, nilikuwa nasema katika ufufuo, ni kwamba Kristo alikuja hapa na akachukua wale watu wote waliokuwa hapa, akawapeleka paradiso, akawaingiza paradiso siku hiyo. Kwa maana katika Yerusalemu watu waliona makaburi yakifunguliwa. Kusoma vizuri katika kitabu cha Mathayo. Kama angalia tunapata hiyo mstari katika Mathayo. Ni kwamba wakati huo watu walifufuka. Si Yesu peke yake aliyefufuka. Yesu alikuwa wa kwanza kufufuka, lakini kuna watu wengine waliofufuka. Kama ulikuwa na babu yako, ukamwona babu yako amefufuka, ndio huyo pia. Lakini hakukaa, alifufuka tu na aka. Hii ni mambo ya Biblia, nataka watu kujua kidogo. Umepata? Yes, sorry.
Mathayo 27:52 inasema, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi.
Hata watu walienda wakasalamia. Just imagine. Najua babu yako alikufa kitambo, lakini leo anasema ndugu, habari yako bwana. Mambo huko mbinguni ni mazuri. Lazima walitembelea, hebu endelee kurudia hiyo mstari. Watu hawajasomanga vitu vingine. Kwa watu walifufuka na Mungu aliwapa wakati waongee na watu pia. Wasalamie, waambie mambo yanaendelea, ndugu dada, mtu wako alikufa kitambo akaokoka. Kwa hivyo kama wako hakufufuka, unajua Mungu alienda kabisa kabisa. Alikaa mtoto hakufufuka wako sasa. Unajua Mungu ni kama babu yako alikufa wakati ule hujamuona, ujue sasa huyu jamaa hakuwa anafanya vizuri. Rudia dada yetu.
Mathayo 27:52 inasema, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliwapa nafasi ya kwenda kusalimia salimia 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 watu kidogo kabla ya kwenda mbinguni. Salamia salamia watu kidogo, lakini hawakukaa walie, si walikukaa na watu tena. Watu wanafikiri walikaa na watu mpaka mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiria waliketi, walikaa kabisa ama wali. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiriaje wakati walifufuka? Unafikiria walikaa?
Bwana asifiwe. Nafikiria kukaa sana duniani kwa kufufuka duniani.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu aliachilia tu wasalamie. Hatujui walikaa, lakini Yesu alikaa siku 40 hapa duniani baada ya kufa. Tuko pamoja? Alikaa siku 40. Kwa hivyo ni kwamba naamini maybe Yesu alikaa na wao siku 40 wakikaa. Sasa huwezi kujua kama walikuwa wanakula chakula ya watu wengine vizuri ama Mungu aliruhusu tu wasalimie watu, wanini watu, wakaingia mji mtakatifu kusalimiana na babu yetu aliyekufa kitambo nini. Kwa hivyo makaburi yao akawa ni kwamba Yesu alifufuka wa kwanza. Unajua Yesu ndio wa kwanza katika ufufuo, lakini baadaye alifufuka na watu wengine. Kwa hivyo alikuwa anadhihirisha kwamba yeye aliwatoa hapa walipokuwa katika hapa katika mahali pa kuzimu, wakaingia nao katika paradiso. Hiyo ndio kweli ilikuwa inasisitizwa, wakaingia paradiso. Kwa hivyo ilikuwa hapa hakubakia na mtu tena ambao ni mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukakuja sasa hapa ndio tukikunini tunaingia paradiso. Ukikufa kama wewe mwenye dhambi, Unaingia katika mateso, na yale mateso si kidogo. Jehanamu bado hujaonja, lakini mateso, najua watu wengi hawajahubiri kuhusu kuzimu. Kuzimu ni mahali unawekwa kwanza, ni kionjo, ni kionjo tu. Ndio kuzimu ni kionjo, ndio bado jehanamu itakuwa. Unajua jehanamu inawaka moto, kwa jehanamu si mchezo. Unajua watu wengine wenye dhambi hawajawahi fikiria vile mambo yatakavyokuwa. Watu wanatazama na wokovu, lakini hawajafikiria mambo yatakayokuja huko. Lakini mtu ambaye ashakufa akaingia kuzimu kama tajiri, atasema ningejua ningeokoka. Anajua vile analia, kwa sababu tajiri analia akiwa kuzimu, anasema hata ingalau tuniletee maji kidogo ya kunywisha. Wewe unakunywa maji ya mbili, ndio jagi mbili unamaliza. Yeye anataka tu maji kidogo akuwekea kwa ulimi, yaani hivi tu, na hakuletewa na si miaka kidogo, tangu wakati ule bado wa kuzimu. Wakati ule Yesu alipomwambia miaka 2000 na kitu imepita, bado hapo kuzimu, mahali pa mateso, na bado jehanamu inakungoja. Hata ukishaingia kuzimu, hakuna kuokoka, hakuna kufanya nini. Sasa hapo unangojea mahali uketi katika mahali pa mateso, na ukitoka katika mateso sasa, alafu utapelekwa jehanamu ambaye inawaka na moto milele na milele. Ndio maana nataka uhubiri na nguvu, ukijua mambo yanangojewa ni dhambi, si mchezo vile wanafikiria. Na Yesu alisema kwamba mbingu na nchi zitapita, lakini kile nimesema ni kwamba hakitapita kamwe. Kwa hivyo ni kwamba Yesu alipomaanisha hivyo, alimaanisha kwamba kule mtu kutokuokoka kuna hatari kubwa. Unajua kuna miaka milioni na milioni ambayo utaishi, na ndio maana ni vizuri kujua wokovu wako maanishe, kwa sababu ni kwamba katika kuokoka ni kwamba na tiketi nzuri, utakaa mahali pazuri, hata kama ndugu dunia hii hautapata kila kitu, lakini kuwa na uhakika ya kitu kimoja ni kwamba utakaa milele na milele mahali ambapo patakuwa ni mazuri pazuri. Ndio maana kusiwe na vitu zinakufunga, sijui kuna vitu gani, unajua kuna vitu zinafungwa watu vitu vingi sana, lakini ni kwamba ni vizuri kujua ni kwamba mimi niko mahali pazuri. Unajua kitu ambacho tumefungwa nacho, hata tunapotembea katika wokovu, tunatuona wokovu kama ni wa thamani. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Hali wokovu kwa Wakristo wengi si wa thamani sana. Yaani naweza nikafanya hata hii nini nini, lakini ndugu yangu, hapo mbele ni kwamba kuna shida. Watu wataingia katika jehanamu ambayo itakuwa inawaka moto, moto milele na milele. Ni kwamba wacha hii unaingia, unaona hili itakuwa bahari ya moto. Hiyo ndio Biblia inaelezea, itakuwa ni bahari ya moto. Watu wajaona bahari ya moto. Kama kuna mtu ashaona bahari ya moto, unaona bahari ya maji na maji pia. Watu wengine wakienda kunywa maji wanasikia mbaya. Leo utakuwa kunywa moto, ndio utakuwa kunywa moto na kuchomeka na moto. Alafu kuna wale wadudu wanaitaje wale wadudu, ndugu wana sisi hapa moto inaitaje kwa Kiswahili? Moto watakuwa nakula watu kama wako hai. Wale watu wanakulanga watu kama wamekufa. Scorpion ni katika nini? Scorpion itakula watu katika inaitwa the Great Tribulation, si katika jehanamu. Jehanamu kuna wale wadudu ambao watakula watu. Moto wanaitwaje kwa Kiswahili? Nini? Lakini watu wanaelewa moto. Moto. Eh? Sisi hapa. Sisi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kule kujehanamu ndio watu kule. Kwa hivyo sisi tumetoka kule, sisi watu ambao tumeokoka hatuko katika hiyo mambo, hatuogopi jehanamu kwa sababu sisi hata jehanamu haituhusu. Bwana Yesu asifiwe. Hatuogopi wale nini ambao itakuwa moto kwa sababu sisi moto hautuhusu. Ni kwamba sisi kwa sababu tumeokoka natamani tuko katika njia za Bwana, na baadaye ni kwamba Mungu atasimama na kuwa pamoja nasi. Ndio maana unapochukua wokovu ni vizuri sana kuchukua wokovu ukiwa ni wa maana sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kwamba hapa wakapeleka sasa pale na watu kuzimu, kukabakia na watu wale ambao walimkaribisha Yesu wakaokoka, walienda pamoja na Yesu wakaenda pale paradiso. Wale ambao walikuwa kichwa ngumu, Mungu akawaacha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ashindani na mtu wa kichwa ngumu. Hata katika pale mwizi, tuliona mwizi, usikia vile mwizi alisema, kulikuwa na wizi wawili msalabani. Unajua vile mwizi alisema? Alisema wewe uliokoa watu wengi, usijiokoe. Bwana Yesu asifiwe. Uliokoa watu wengi, wewe usijiokoe. Kama ni mwana wa Mungu, kama unafanya nini hapo? Unateseka tu kama vile anateseka. Sasa watu wanakuambia hivi, ndugu kama umeokoka, mbona unateseka tu kama mimi? Huyu Yesu wako anafanya kazi gani? Yesu ndugu yako hata kama hafanyi kitu leo, kuna kitu kikubwa amefanya katika maisha yako. Nimeokoka, hatuwezi kufanana. Hata kama anabeba njia kama wewe, hatufanani. Kuna kitu tunafanana. Wewe unaenda jehanamu, mimi naenda mbinguni, sasa tunafanana vipi? Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wengine wanakushtuana tu hivi. Ati wewe ndugu, Yesu wako anafanya nini? Anataka Yesu ambaye ana Yesu ambaye anateseka teseka, huyu Yesu gani? Kwani walimdharau Yesu? Hata watu walikudharau ndugu, lakini umemwamini Yesu kuwa kama Lazaro. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie ndugu, hata kama saa hizi sina kitu, lakini najua niko na Yesu moyoni. Ni kwamba niko na Yesu, niko na mfalme wa wafalme. Ndio maana vitu zingine zinakaa zimefanana, lakini hazijafanana. Ni kwamba mimi naenda mbinguni. Ndio maana tajiri alikuja kufunuliwa wakati Lazaro alimuona Lazaro akiwa kule, kwa sababu duniani aliona kama Yesu wake sangemwokoa na hii shida. Kwa nini anapata shida huku? Wokovu gani? Watu wengi wamedharau wokovu kwa sababu ya wakati mwingine kile ambacho watu wanapitia, wanalinganisha wokovu na ile maisha ambayo watu wanakaa. Hizo ni vitu tofauti kabisa. Wokovu ni kwamba kitu kikubwa ambacho kinafanyika katika wokovu ni kwamba ni kule kuzaliwa, kule kufa kwake Yesu Kristo. Na ndio maana unapompokea Yesu ni kwamba umekata tiketi ya mbinguni. Huwezi kufananisha, uko mbali sana na mtu ambaye hajaokoka, kwa sababu ni kwamba utakaa miaka mamilioni katika paradiso, pia utakaa miaka mamilioni katika jehanamu. Na ndio maana itakana mpaka ufunguliwe macho uweze kuona kile ambacho kimefanyika ndani yako, kwa sababu utakutana na watu ambao wataweka wokovu wako chini, kudharau, kufanya nini. Na ndio maana kudharau, mimi nasema ndugu, atuweka ushirika. Ushirika gani ndugu? Angalia mambo hapa duniani, unakaa tu ushirika ushirika kila siku. Hata wakikudharau, uone kila kwamba kila ambacho umekibeba, umebeba kitu cha dhamana sana. Na ndio maana hubahatishi unapokuwa katika ushirika, kwa sababu umeachana na mambo mengi ambayo yalikuwa ni faida kwako. Unajua Paulo anasema kwamba yale mambo uliyoyaona ni faida kwako, nilihesabu kuwa mavi. Tusome hapo. Think ni Philippians 3. Yaani tusipoona Yesu kwa dhamana katika maisha yetu, mpendwa, itafika mahali ya kwamba Yesu, unajua Yesu anadharauliwa by the way. Hata kale pale msalabani aliwekwa pale katika Golgotha. Golgotha ni mahali palipoinuliwa juu, na ni kwamba Yesu aliangikwa msalabani akiwa uchi, ilikuwa kitu cha kudharauliwa. Alidharauliwa na watu wote waliopita njiani, walitema mate, ukasema kwamba angalia, alikuwa anajifanya mwana wa Mungu, leo yuko wapi? Walimdharau. Na ndio maana katika maisha haya watu ambao wameokoka wanadharauliwa. By the way, kwa wakati huu kwamba nasema watu wengi ambao wamefungwa gerezani, watu ambao wameokoka kwa sababu wamekataa kutokuongana, hawana lawyer, hawana nini, lakini watu ambao wana pesa kama Obado alimrefu msichana wenyewe, na watu lakini kwa sababu ana pesa, Obado ako free. Hata kama Obado ako free, ni kwamba kule mbinguni kuna hukumu, kuna Mungu anayeona. Kuna wafungwa wengi wako gerezani wakati huu tunapoongea, lakini kwa sababu hawana pesa walikataa kuongana, wanapitia mateso. Hata kama wanapitia mateso duniani wakati huu, lakini inafika siku ambapo mwenye hukumu wa haki wataingia Kenya, wajaji wanaungana, wanapeana kila kitu. Ni kwamba ila kwamba wewe ugandamizwe tu, ni kwamba kwa sababu hauna haki. Mpendwa, unaona haki, na hata kama unagandamizwa, ni kama jua siku moja kuna yule ambaye ni hakimu mkuu ambaye hana upendeleo, ni kwamba anasema wewe, ni kwamba utapata kuinuliwa katika hatua nyingine. Bwana asifiwe. Ndio maana usiwe na wasiwasi wakati ambapo unaposimama na huyu Yesu katika maisha yako. Soma dada yetu mahali hapa.
Filipi 3:7 inasema, lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu nalihesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo.
Amen. Sorry. Endelea.
Na zaidi ya hayo nahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikihesabu kuwa kama mavi ili nipate Kristo.
Hadi usipofikia kiwango cha kuhesabu mambo yale ni faida kwako, ukahesabu kama ni hasara, kama ni mali, mpendwa, bado uko nyuma sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mpaka ufike mahali ni kama Yesu tunaona uzuri wake, tunaona faida yake, kwa sababu ulimwengu ndio kitu kimefungiwa ulimwengu hawaoni, hawaoni kabisa kila ambapo ndani ya Yesu. Ndio maana wanakudharau, watakwambia kwamba wewe sijui kwa nini, wanakulinganisha. Ni kwamba wewe usiwe na wasiwasi yoyote, kwa sababu kila ambacho umekipokea ndani yako ni cha thamana. Ukiwa na Yesu ni wa thamana sana katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaposherehekea kuhusu ufufuo wake Kristo Yesu, ni kama ni vizuri tunafahamu, ni kama sisi tumeokoka. Tumeokoka vipi? Ni kwamba katika kitabu cha Romans 10 verse 9 inasema kwamba tukikiri na kinywa chetu, nataka tusomee, ni kwamba na kuamini kwa Kristo alifufuka. It is very important kwamba we believe that Yesu alifufuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo ni kigezo katika wokovu. Romans 10 verse 9.
Warumi 10:9 inasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
Na kuamini katika moyo wako ya kwamba Yesu Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika mtu yote ambaye ameokoka ni kwamba ameamini ya kwamba Mungu alimfufua Yesu katika wafu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ufufuo kwetu ni muhimu sana, ni kwamba kwa sababu ya sisi tunakuokoka tunaamini ni kwamba Mungu alimfufua Kristo katika wafu. Bwana Yesu asifiwe. Kristo alifufuliwa kutokana na wafu. Na kwa hivyo ni kwamba wanafunzi vile walivyokuwa tu kama sisi, ni kwamba walikuwa wanaishi katika ulimwengu mwingine, na ni kwamba walikuwa na mambo mengi katika maisha yao, mambo mengi ambao walikuwa wanayatarajia. Na hata Peter mwingine alisema, Bwana Yesu asifiwe. Peter alisema ni kama Baba tumekufuata, lakini tutapata nini? Kweli katika maisha haya ni kwamba ukimfuata Yesu kuna kitu ambacho unatarajia kukipokea. Nimekufuata Yesu, nitapokea nini? Nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unajua hii maisha ambayo hawa Petro walikaa, na kwa sababu walikuwa ni wavuvi. Unajua wavuvi walikuwa wanavua samaki wakiuza. Kwa hivyo mapambano yao walikuwa wanapata kwa samaki. Na ni kwamba Yesu akaenda akawahubiria. Unajua walikuwa na tu Yesu. Hata waliachaka nyavu zao kule, hata walijui nani alichukua, wakazienda wakamfuata Yesu. Sasa alipofuata Yesu, Peter alifika mahali akaona, tunamfuata huyu jamaa, lakini tutapata nini hapa? Halafu baadaye Yesu akazungumza mambo ya kufa. Alisema, ndugu yangu, ukufe. Ukufe wewe. Nyumba zitaenda wapi? Alimuita kando, yule alimuita kando hivi. Akamwambia, ndugu, haustahili kufa bwana. Ukikufa na mimi nimekubali ile samaki zako, nitaenda wapi? Lakini nilikupata. Akamuita kando. Alafu Yesu akamwambia, rudi nyuma yangu shetani. Alikuwa alimuumiza Peter sana. Atirudi nyuma yangu shetani. Shetani nini? Bwana Yesu asifiwe. Sasa Peter alikuwa na Amefuata Yesu na moyo wake wote. Sasa ni kwamba wakati imefikia kwamba Yesu amekufa, ako pale msalabani, ni kwamba tumaini lao limeisha. Unajua wanajitanusi wanasema kwamba Judas Iscariot hata wakati aliposema anataka kumsaliti Yesu, alikuwa anajua huyu jamaa tumetembea naye, hakuna mtu anaweza msaliti dunia akakufa. Huyu hakufa, hawezi kufa huyu. Sasa kwa hivyo Juda akaenda kuongea na wale watu, kijua hapa ndugu yangu, hakuna mtu anaweza kuwa Yesu. Unajua Juda hata alikuwa sikiangi ni nyingine ikihubiriwa. Yaani alikuwa anajua tu jamaa hawezi kufa. Kwa hivyo wakati alipoenda kuwasaliti, ndio alipokuwa anakuja kumchukua Yesu, watu walikuwa chini, wote nyuma, hadi walianguka nyuma. Watu walipokuja kwa Yesu, watu walirudi nyuma wakaanguka walipokuwa wanamkaribia. Juda mahali alipokuwa anasema, siliwaambie huyu jamaa hawezi kushika, huyu jamaa hawezi kufa huyu. Lakini Juda alipoona kwamba Yesu atandikwa viboko, yeye akasema hapa mambo yamekuwa mabaya. Akaenda na akarudisha zile pesa. Sasa hakuwa ametumia hata shilingi. Arejesha zile pesa zote, akarejesha. Akasema kwamba mimi ndugu yangu nataka kutubu, mimi nilikosea. Lakini shida alikuwa ameenda kwa Mfarisayo, hakwenda kwa Yesu. Kama Juda angeenda kwa Yesu, Juda angesamehewa. Unajua alikuwa ametimiza kazi yake kumsaliti Yesu. Kama angeenda kwa Yesu angesamehewa. Juda angekuwa katika paradiso. Kwa pamoja. Lakini Juda alienda kwa wrong person. Ndio maana wakati mwingine tunataka kupata uponyaji, lakini watu ambao wanawaendea si watu wazuri. Hasa aliendea Mafarisayo. Mafarisayo wakamwambia, kwani sisi tunapelekwa na nini na hii fedha? Kumbe ni kwamba Juda akairusha chini na baadaye kwamba akaenda kukinyonga. Na kwa lakini kwamba yeye hakudhania ya kama Kristo anaweza kufa na ni kwamba akainuka. Kwa hivyo wanafunzi walikuwa katika hali ambayo ilikuwa ni ngumu sana. Na ni kwamba Yesu alikuwa pale msalabani, kulikuwa na mama yake pale. Ni kwamba akiangalia kwa mtoto wake vile anavyofanya, unajua kama mama, na huyo Yesu alikuwa miaka 33. Ni kwamba anaona kama vile mtoto wake vile amekaa, anaona ni kwamba anaumizwa kwa sababu ya kitu ambacho hata hakufanya. Mama yake aliumia sana, aliumia katika moyo wake, alikuwa pale chini ya msalaba, na ni kwamba kulikuwa na John. John pia alikuwa katikati ya wanafunzi. Ni kwamba Yesu alipokuwa na John, ni kwamba akamwambia kwamba John, mamako huyu. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia mamako huyu. Na kwa hivyo ni kwamba katika kile kilichofanyika pale msalabani, ni kwamba kilikuwa ni jambo ambalo lilikuwa ni ngumu sana, kwa kiliumiza watu mioyo. Ni kwamba kuna kama Yesu huyu anaangikwa msalabani, wanafunzi wake walipoangalia yale mambo wakaona kwamba haya mambo ni magumu sana, ni kwamba angeweza kustahimili. Kulikuwa na confusion kwa sababu hawa wanafunzi ambao walifuata Yesu, Bwana Yesu asifiwe, walikuwa wanatumaini tena, yaani wameshindwa, sasa itakuwaje? Kwa hivyo katika kufa kwake Yesu kulikuwa ni wakati ambapo ulikuwa mgumu sana. Zile siku kuanzia siku ambayo Yesu alikufa ni kama mpaka siku ile ambapo Yesu alifufuka, kilikuwa ni kipindi kigumu sana katika Yerusalemu, kwa sababu ni kwamba watu kulikuwa na ukimya, yaani wanafunzi wameshangaa, wanafanya nini, wataenda wapi? Ni kwamba hivyo ni kwamba watu walibadhihaki, kwa sababu alisema mlikuwa mnajifanya na Bwana wetu, leo yuko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ilikuwa ni hali ngumu sana kwa wanafunzi, hali ngumu sana kwa wanafunzi wa Yesu. Wale ambao walikuwa chini. Angalia tu mama ambaye ni kwamba alikuwa ametolewa kwenye msalaba na Yesu, ni kwamba alikuwa pale chini akiangalia kwamba vile alimtumikia Yesu, vile Yesu alivyomsaidia, leo hii anawekwa pale msalabani. Na ndio maana ilikuwa ni kipindi kigumu sana, ni kwamba kwa sababu ya church, kwa sababu ya wanafunzi pale Yerusalemu, ni kwamba mambo yako yanaenda, kwa sababu huyo mtu ambaye aliyemwamini ni kwamba saizi hayupo tena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika ufufuo ni kwamba katika ufufuo ni kama mambo yalirudi yakawa mpya, kwa sababu hata ibada kuja Jumapili, it was because of a celebration. Ni kwamba unajua ibada zilikuwa zinafanyika siku ya Sabato, Ni kwamba ni katika siku ya kwanza, kwa sababu ilikuwa siku ya kwanza wiki ambayo ni Sunday. Ni kwamba alifufuka kwa sababu ya sherehe, because of the celebration. Ni kwamba katika kitabu cha Acts 12 verse 7 nasema kwamba the day change to ni kwamba kuabudu siku ya Jumapili. Hebu ndio kusoma pale katika Acts chapter 20 verse 7. Ni kwamba siku iligeuzwa, ni kwamba watu waanze kuabudu siku ya Jumapili because of the celebration, kile ambacho kilikuwa kimetendeka katika siku hiyo ambayo ni kwamba ilikuwa ya kusherekea kwa sababu ya kule kufufuka kwake Yesu Kristo. Soma dada yetu.
Matendo ya Mitume 20:7 inasema, hata siku ya kwanza ya juma ilipokuwa tumekutana ili kumega mkate, Paulo akawahutubu, akiazimu kusafiri siku ya pili yake, naye akafupiza maneno yake hata usiku wa manane.
Imekuwa kanisa la kwanza inaanza kukutana siku ya kwanza ya wiki. Siku ya kwanza ya wiki, it is not Monday, it is Sunday. Tuko pamoja. Siku ya kwanza ni Sunday. Tunakubaliana. Najua kalenda ya Kenya watu wanafikiri ni Monday. Ndio siku ya kwanza. Siku ya saba ilikuwa ni siku ya Sabato ambapo tuko Saturday. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni Saturday, ndio siku ya saba ya wiki. Lakini kuanzia wakati huo ya kwamba Yesu alipofufuka mambo yaligeuzwa, ya kwamba ikawa ni siku ya Sunday ama siku ya kwanza ambayo watu walianza kuabudu. Kwa hivyo kanisa la kwanza likaanza kuabudu siku ya Jumapili, na hiyo ina affect mpaka nini yote wanaabudu mpaka leo, ni kwamba tumetoka katika Sabato tukaingia katika siku ya kwanza ya wiki. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Kwa hiyo kwamba tunaanza kwa sababu ya celebration, hadi kile ambao kimetendeka pale ni kwamba Kristo amefufuka. Kwa hiyo kama when they came to the worship service, ni kwamba ilikuwa to celebrate, kusherehekea kuzaliwa kwake Yesu. Siku hiyo kulikuwa na shangwe, kulikuwa na haleluya, kwa sababu Kristo amefufuka. Na walipomuona ni kwamba Yesu ndio huyu, ni kwamba Yesu alipofufuka mambo yalibadilika. Na ndio maana wale watu ambao walikutana Yesu aliyefufuka, maisha yao yakabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni tamanio la Mungu ni kwamba watu kukutana Yesu aliyefufuka. Ni kwamba Peter ambaye ni kwamba walikuwa hawezi kutii vitu ziliwasumbua mazishi. Unajua kuna watu ambao walisema tunaenda kuzika. Ulisikia kwamba wewe tunaenda kuzika. Kwa hiyo akasema tuna ng'ombe wetu wawili tumenunua juzi, tunataka kwenda kuwajaribu shamba. Wengine wakasemaje? Ni sababu, ni sababu. Watatu walisema nini? Kwanza alisema mimi na mtu wangu naenda kuzika. Wa pili akasema niko na ng'ombe wangu wawili nilinunua juzi naenda kuwajaribu mashamba. Watatu alisemaje?
Anaenda kusala.
Ameoa juzi.
Anaenda kusala.
Ndugu, najua watatu alisemaje?
Ameoa juzi.
Wa kwanza alisema mimi nimeoa juzi, taruhusu sitapiga ibada, ninaenda hadi na mke wangu. Kwani hizo sababu ni mbaya? Ndugu, mimi nimeoa juzi, si mnaniruhusu nisije ibada? Mimi na babu yangu nenda kupumzika leo, tutapiga ibada. La pili, ninunua ng'ombe wangu wawili, sitapiga ibada. Sasa watu walikuwa na sababu nyingi ya kwamba ya kuto kwenda katika ibada, lakini wakati huo ni kwamba bado tunapokutana huyu Yesu aliyefufuka, mambo yanabadilika kabisa. Watu walikuwa na sababu vingi, ni kama Yesu anawaambia waje katika chumba cha juu, tena kule wangojee. Unajua mnangojea na mjui siku gani atarudi. Kwamba kwende kule mngojee mpaka lini? Tu kwa hesabu na siku imehesabika. Lakini anasema kwamba alingojea siku 10 pale katika chumba cha juu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kitu ambacho watu walikuwa na shughuli Zao. Hata wanafunzi baada ya kuwa Kristo alikuwa amekufa, waliona sasa tunafanyaje ndugu? Afadhali turudi sisi tukarudi kwa mashamba yetu, so turudi kuvua samaki, wale wa kuvua samaki wakarudi, wale wa kufanya nini wakarudi. Ni kwamba mambo ya taratibu walipomwona Yesu ambaye alifufuka, mambo yalibadilika katika maisha yao. Ni kwamba kwa sababu alikutana na Mungu, ni kwamba ni nafasi nzuri ukapata kukutana na Mungu ambaye amefufuka, ni kama Kristo ambaye amefufuka. Sababu zingine za kutohudhuria ibada ni kwamba kila Jumapili, ni kwamba na kila ushirika hazitaisha, ni kwamba kwa sababu unakutana yule Mungu ambaye ni kwamba yeye ni Mungu ambaye anaweza, ni Mungu ambaye ana nguvu, na ndio maana walipokutana yeye hawakuweza kujali tena watakula nini, watavaa nini. Walienda wote katika chumba cha juu, watu 120. Bwana Yesu asifiwe. Na walikaa pale katika chumba cha juu, hatujui kama waliomba nafasi kazini, hatujui kama walikuwa wanakula nini, lakini anasema kwamba watu waliingia katika chumba cha juu na wakaenda wakangoja mpaka ya kwamba wakavikwa na uwezo wa Roho Mtakatifu. Mpendwa, wakati mwingine tunang'ang'ana mambo mengi sababu hatujawahi kukutana na Mungu ambaye amefufuka. Maisha yale wanafunzi walikuwa wako nayo na walikuwa wana mambo mengi ya kujiuliza, ni kwamba nani atakuwa kiongozi, ni kwamba tutakula nini, tutavaa nini. Ni maswali walikuwa wanauliza kama wanadamu, lakini wakati Yesu alipokuona amefufuka, ni kwamba Peter, si kwamba Peter alikuwa kila kitu, alikuwa hata hana pesa kumwendea kiwete. Kiwete huwa hapeani pesa nyingi, shilingi 10 ama 20. Kwani watu wanapanga viwete pesa ngapi? Ndugu, ukimbariki wewe unambariki pesa ngapi? Eh? Unampanga kiwete 1000 kweli? Umeshaimpa kiwete 1000? Pita pale barabarani. Nani anakuambia utaibiwa kiwete? Ushampa kiwete pesa ngapi?
Kawaida watu hawaongei pesa nyingi, naona utaibiwa pale.
Wanasema ataibiwa hapo. Huko kiwete bwana kwa wao pesa nyingi na watu wengi. Wanapewa 20 ama 10, si ndio? Sio napenda 20 kama, lakini Peter hana hata 10. Sio kwa kiwete. Hata kiwete mwenyewe ukimpa 10 anashukuru. Lakini leo Peter hana 10. Hana 10 ndugu yangu. Na analalamika. Unajua kiwete hata kama angempa tano, ndugu yangu tano, kiwete hangelalamika. Sasa alikuwa anampa tano tu anachukua. Lakini sasa hii hata hiyo 10 ha? Sasa Peter alikuwa lakini alalamiki kabisa. Anasema kwamba fedha na dhahabu hatuna, lakini kitu kuna kitu ambacho tunapokea, kitu ambacho ni cha ziada. Ni kwamba kwa jina la Yesu, ni kwamba simama na uende. Bwana asifiwe. Yaani amepata kitu kingine ambacho ni cha muhimu sana. Kwa hivyo ni kwamba katika ufufuo ni kwamba kulibadilisha mambo, kulibadilisha mtazamo, kulibadilisha mtazamo wa vitu. Na ndio maana ni kwamba ni vizuri sana. Tulikuwa tunahubiriwa juzi na mletu ambaye kesha, ningependa tuende pale kidogo mahali vile mletu alihubiri pale, wakati alihubiri katika kesha about true worship. By the way, alihubiri message mzuri. Unajua wakati mwingine ujumbe watu wanakuwa kama wamesinzia mpaka kesho. Msikia mtu amesinzia, anapokea kaida amesinzia. Anapokea tajua alipokea. Lakini alihubiri about true worship. Na alisema kwamba true worship is the sincerity, truth of who God is. Yaani ni ile true worship, ni ile uwazi wa kuwa katika fahamu ya Mungu ni nani katika maisha yako. That is the true worship. Na akasema kwamba Nini tatu, ambapo ni kwamba akasema kwamba lazima tujue nani ambaye tunayemwabudu. Who are we giving the worship? Nani ambaye tunampa, tunamwabudu ama tunampa nini, tunampa worship yetu ama kuabudu kwetu. Akasema kwamba ni kwamba kuna watu ambao they come katika Mungu ili kwamba wakaweze yaani wanakuja, lakini Mungu ambaye wako naye in mind, yule Mungu ambaye wanakuja kwake ni kwamba ni Mungu ambaye wanapokea baraka, yaani wanakuja kwa Mungu ili kwamba wao wapokee, yaani ni Mungu wa tumbo. Ngoja tusome pale katika kitabu cha Philippians chapter 3 verse 19. Yaani kuna Mungu wa tumbo, na ndio maana tunapokuja kanisani tunataka pia kwamba Mungu atujalie, yaani sisi tushibe, shiba, tukikula, tukikuwa na hiyo basi tuko tu sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kwamba ile inakuwa ni hatari kabisa, ambapo ni kwamba inakuwa ni hatari katika maisha yetu. Tumepata
Wafilipi 3:19 inasema, mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo, utukufu wao katika fedheha yao, waniao mambo ya duniani.
Yaani kuna watu ambao worship yao inalinganisha tu na mambo ya tumbo. Yaani katika maisha yao kuna Mungu wao ni wamekula, wamekunywa, wamevaa. Yaani ndugu yangu hapo anasikia vizuri, anasema Mungu anajua ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hizi vitu zingine hizo hawajui. Kwa hivyo Mungu wanampokea kama Mungu ni wa kuwapa vitu. Kama huyu Mungu hawajalii kuwapa vitu, sasa ni kwamba huyu Mungu sasa yeye si Mungu. Yaani Mungu wa tu, bali katika maisha yao kitu wanashughulika nacho sana. Ukiona Mungu amewabariki, wanamlinganisha na kule walivyo wanakula vizuri, vile mahali wanaishi mahali pazuri, ni kwamba pale ambapo wananini. Kwa hiyo wanajua kwamba basi napokuja kuabudu huyo Mungu, najua huyo ndio Mungu ambaye anafaa kuabudiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ambapo hiyo ni wrong perception ya Mungu. Alafu watu wa pili ni kwamba ni watu ambao wanaabudu kwa sababu ya fedha. Kuna Mungu ambaye anaitwa Mamon. Hebu soma nami katika, I think ni katika Matthew chapter 6 verse 24. Ni kwamba huyu Mungu anaitwa Mamon. Kwa hivyo wanapokuja wanamwabudu Mungu ili ya kwamba kuconnect na fedha. Yaani Mungu akiwabariki na fedha, sasa ni kwamba tunaona ndio Mungu. And that is not worship. Ni kwamba kwa sababu ni maana kwamba kanisa tunapokuja kwa Bwana kumwabudu, tunaabudu vitu vingine ambavyo hatuvijui. Hata wakati mwanamsamaria alikuwa anaabudu, Yesu alisema utaabudu vitu ambavyo hatuvijui. Bwana Yesu asifiwe. Unaabudu Mungu ambao hujui. Sasa mwanamke Msamaria akienda ibada kila Jumapili anaabudu nini? Ndio maana kuna watu wengi jinsi ya kuabudu, lakini watu wote si kwamba tunakuja kumwabudu Mungu aishie, kwa sababu tukimwabudu Mungu anayeishie ni tofauti sana na vile tunavyodhania tunaabudu. Endelea kidogo.
Mathayo 6:24 inasema, hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali.
Hawezi kumtumikia Mungu na mali. Yaani kuna Mungu tu wa mali. Yaani watu wanaona wanalinganisha huyu Mungu ana connect na mali. Mbona kama mimi nikiwa na mali basi mimi ndo naabudu Mungu. Lakini Mungu sio hivyo, ni zaidi ya hiyo. Na ndio maana mpaka tufikie mahali tukapata kumjua Mungu ambaye tunayemwabudu. Na ndio maana nasema kwamba huyu mwanamke akachukua kila kitu aliyokuwa nacho, ni kwamba akachukua mafuta yalikuwa ni ya thamani, ni kwamba akamwagia Yesu na akampakuza na nywele zake. Kuna kitu ambacho Biblia ilikuwa inazungumza, ni kwamba alimuona Yesu ni wa thamani, alimuona si yeye, Yesu ni wa thamani. Lakini wakati huu bado kuna watu wengi tuna struggle. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hatujui hata Mungu tunayemwabudu ni nani. Wajua, wakati ambapo nilipo, by the way, watu wengi hawajajuanga story yake vile Mungu alivyoniita. Unajua Mungu aliniita hapa kama nimepitia mambo mengi.
Nikiwa miaka 10 hivi, ni kwamba nikiwa miaka 10 nilikuwa nimeenda nikachukua mahindi, alafu nikaenda nikachoma. Nilipochoma kulikuwa kumebandikwa maji ya kutuogesha kwa sufuria kubwa kama ile wamama wanapika nayo chai, na nyingine kwa nyungu. Kwa hivyo ilikuwa na watu wanajua mawe yale matatu, si ndio? Matatu hapa imewekelewa maji sufuria kubwa kama hii. Ndio tulikuwa wengi, tulikuwa watoto kama 10 hivi. Tulikuwa tunatuogesha moja moja mpaka ikienda hivi. Sasa na nyingine iko kubwa, nyungu ile kubwa ya githeri. Ilikuwa inapika githeri nyingi. Sasa sijui kama watu wanapika githeri huko nyumbani. Yaani unakula mpaka siku 3. Kama iko kweli. Kama iliisha. Kwa hivyo ilikuwa imewekwa. Alafu pale wanaweka kuni ambayo ni ya kuni kubwa. Sasa ilikuwa inasongesha tu kidogo kidogo hivi. Kwa hiyo maji inaiva hapa na maji yetu ya kuogesha inaiva hapa. Na kulikuwa na sheria ya mama, ukichukua mahindi kabla haijaiva, kama yeye hajaanzisha, wewe uko motoni, utatandikwa mpaka miguu inatoka damu. Sasa mimi na kichwa yangu ngumu, nikaenda nikakata mahindi. Na mama alikuwa ameenda sijui kanisani kwa wapi. Nikasema mimi sasa naenda kuchoma hii. Ndugu, nikaja, unajua mimi nataka nichomeke haraka haraka. Nikaanza kupuliza. Niligonga hiyo kichwa juu, kichwa cha ya maji kuchomeka kule. Nagonga juu, kisufuria ya juu. Maji yote ikanimwagikia. Miguu nayo ikaingia kwa nini ya inachemsha githeri. Ile nini. Nikajikunja. Kajikunjia kwa maji sasa kanaungua. Lakini Mungu alijua basi atakuja kuhubiri siku moja huko. Pakabakia kikao kadogo mpaka naona kapiga nduru, huyo mtu alikufa kitambo. Lakini wakasema, mtu mmoja akasema kanapumua, basi kwa sanduku basi. Nikapelekwa hospitali moja inaitwa Mkuu Hospital, nikakaa miezi 6. Baadaye kwamba nikatoka nje. Kwa sababu Mungu alikuwa kwa sababu siku moja uje ya kwamba ukahubiri Injili. Na ni kwamba nilipohudumiwa pale mara ya pili, nikaenda pale tukiwa shule high school. Tulikuwa tuna nini ya Ngori High School. Tulikuwa na pipa kubwa. Wale ambao wameenda high school wanajua kule zile mapipa ambazo watoto wanawekeanga maji. Sasa ni kwamba sisi tukawa na kijana mwingine, tukawa tunachoteanga kwa sababu maji ilikuwa imeisha pale, tukawa tunachoteanga maji. Sasa ni kwamba tunachota maji huko ndani kuletea wanafunzi wetu huko nje. Alafu ile pipa ndugu yake ikaendanga chini. Bwa! Tukaingia ndani ya shimo. Tulipoingia ndani ya shimo, maji ikafikia hapa. Hadi tukapumua tu vizuri. Tukapumua tu vizuri na meza. Sasa unajua sasa kuweza kuleta sijui gari ya kuokoa, sijui nini, wanafunzi hawezi panda huko juu. Wakasema hawa watu washakufia huko ndani. Ndio tukabakia kimya. Wanafunzi wakapiga nduru, kulikuwa na watu watano walikufa kitambo. Headmaster akawa na wasiwasi nyingi sana. Lakini baadaye ni kwamba tukaja wakapatikana hawa watu hawakufa, maji kufikia hapa. Tukatolewa, tukapelekwa hospitali, tukanini, baadaye tukawa tuko sawa. Mungu akaniokoa katika hiyo hali. Sasa nikaingia Mombasa. Nilipoingia Mombasa sasa naenda college. Pale pale Betani, kuna junction inaenda Betani. Ni kwamba kuna gari ilifyeka hiyo sio gari za kukata huko kwa Betani, alafu zinakuja zinaingia hapo Marikiti. Ilifyeka mpaka chini, shwa. Kabisa na mimi na baadhi yangu ndugu yangu nilitoka mbio. Mungu anaokoanga watu. Najua watu wakashangaa huyu kijana ni wazimu. Na baadaye nilienda shule baadaye, bado sikuenda shule. Nikaenda nikasoma. Gari nilifyeka, nilijisikizanga kama niko darasa. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema Mungu akitaka kukuokoa, hata shetani awe vipi, hawezi. Kwa hiyo tukatoka pale, tulipoenda pale tukawa tuna jombangu, tulikuwa tunafanya taxi. Tukachukua watu pale kwa Kamba Village, tukapeleka Mikindani. Tukapeleka Mikindani, tulipofika Kibarani. Unajua Kibarani kitambo kulikuwa na watu ambao walikuwa na kambani. Sasa ni kwamba mtu akross kwa barabara hivi. Wala watu wanakross kwa barabara. Tukakata kona hivi. Kulikuwa na barabara ya juu. Sasa hizi watu wengi hawezi kujua kwa sababu kulikuwa na barabara ya juu na barabara ya chini. Sasa.
Ni kwamba kuna nini moja tukawa tumehepa yule mtu pale kuna cross barabara, kumbe alikuwa ni majini, sasa si mtu. Kwa kitabu watu cross barabara, si kama leo na cross bado. Ya niulize mabrother, sasa hivi watu wana cross bado hapa waliishi hawaliishi.
Wana cross.
Nilikuwa nasema na cross
Unajua kuna kijiji kiko pale.
eh?
Bado wana cross pale, wanasumbua. Ni highway.
Amen. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mtu akrosi barabara, kumbe hata hakuwa ni mtu. Sasa leo tulikuwa naye akakata kona, alipokata kona ndio tulichapa mti wa stima pale pale Kibarani pale. Mti wa stima ulikatika kwa ndani, ikata na hii gari kwa chini. Mti wa stima ukaanguka chini, lakini gari haikuumia, hatukuumia, tukakaa hivi. Hata watu walikuja wakashangaa, kwa nini hao watu hawajakufa? Yaani gari ilienda huko, kauka mti wa stima kwa dunia juu, haikuenda na hii collision, ilikata kwa chini mpaka mti wa stima wakatika, lakini bado sisi tuko hapo ndani tukaokolewa. Yaani shetani wakawa anataka kunini pale, yaani hakuna nini ambayo ni pale. Kwa hivyo ni kwamba Mungu akatuokoa, hata sijaokoka mimi, bado niko tu, ni mtu wa dunia hii yote, si kwamba nimeokoka. Maana Mungu anakutafutaka ukiwa mbali. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati ambapo tunamjua Mungu yeye anakujua. Kwa hivyo ni kwamba nikakuja hapo, tukaokolewa katika hiyo ajali. Ni kwamba na gari haikuumia, gari iliumia kwa ndani, huko kwa ndani kwa nini? Kwa sababu ilikuwa kwa chini, kwa mabati ya chini, lakini huko juu nini gari ilikuwa nzuri. Kwa hivyo kupigwa na ile style ama kugonga na hiyo collision. Mungu akatuokoa katika ile ajali. Baadaye ni kwamba tukawa tumeenda kufanya mjengo pale, tukaenda pale biashara street, kuna nyumba saa hizi inaitwa Ugwete pale. Unaweza sasa. Na mimi nikatoka juu ya ghorofa ya tatu mpaka chini. We umeenda kushika, unajua kwa kunika hapa ndani ya lami, ile lami watu kwamba ndio biashara siku hizi. Nikatokanga huko juu. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka ndani ya lami chini. Nilipoanguka ndani ya lami nikauliza Muhindi, Muhindi, si unisaidie tena kwa hapa tuko na hivyo. Nikamuuliza Muhindi, si unipe pesa yangu nimefanyia jana leo. Sema mimi hapana nataka, mimi hapana nataka mambo hiyo, mimi hapana nataka, wewe nenda nenda. Sasa Muhindi amekataa kunipa, unajua nataka nitoke hapo niende Makadara. Sasa mguu ulivunjika, ajabu si kuvunjika kichwa, mguu ulivunjika na gari. Bwana Yesu asifiwe. Nilitoka hapo nikashika ndugu yangu bega bega hivi mpaka Makadara, kutoka biashara siku. Tena biashara siku Makadara akaniambia post share. Ati nilipe 20. 20 sina. Sina ambia ndugu yangu mimi nimeumia mguu. Unajua umekatika mguu, mguu umevunjika, alafu nakwambia 20, naona 20. Tena amekataa kunitibu. Sasa nikamwambia kwa mamangu anafanya hapo, dada yake mamangu alikuwa nasi hapo Makadara. Nikamuitisha akamwambia nisaidie shilingi 20, akaninyima. Na ni ndugu yake mamangu. Akaninyima 20 na hakuja kunitibu. Sasa tunakwambia wakati mwingine hata ukiwa na mtu wa ukoo hawezi kusaidia. Amekosa kulipa 20 na mimi nimwambia mama una dada yako, lakini huyo dada mimi sikwambii. Alikosa kuniambia nipa shilingi 20. Sasa niko pale bwana, mpaka watu wetu wachange. Huyo rafiki yangu akaenda akachangisha watu wake wa mjengo. Akasema bwana tusaidie huyu jamaa wetu. Unajua nimeshinda kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 11 jioni. Sijatibiwa mguu. Nimevunjika. Ati na kwa sababu ya post share hospitali. Kwa Makadara hii jana sasa hivi kichwa ngumu. Nilianza kitambo na watu kichwa ngumu. Kwa hiyo nilipotoka pale Makadara ni kwamba nikaenda nikawekewa plasta, nikanini hapo, nikatibiwa mguu ukawa vizuri. Ni kwamba nikatoka pale nikawa nimetibiwa. Sasa najua una kitu, hauna, una njaa, hauna nini, na una watu wengi tu hapa tu, tena watu wanaishi pale Sabasaba. Ndio maana usitegemeage watu. Yaani ndugu, tulikuwa tunaenda na mjomba wangu, ninamsaidia taxi. Leo sasa hata haendi kunitembelea na ni mjomba. Ati kwa sababu nimevunjika mguu, hata aje kuniangalia, ingalau akaniletea tu chakula. Unajua sina kitu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni katika hiyo hali Mungu, God was still faithful. Na ndio maana Mungu akatembea na wewe, au sio, akatembea na mimi mpaka kwamba nikaja nikaokoka. Na nilipookoka sasa ni kwamba nikaanza kuona Mungu. Wakati mwingine mambo kama ilikuwa magumu, kwamba nimeokoka na sasa ni kwamba nikawa kwanza nimeoa, nimemaliza siku kadhaa, karibu ile imeisha kama nikaja nikaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilipookoka sasa mambo yalikuwa rahisi. Ilikuwa sasa tuna mtoto mmoja, na huyo mtoto mmoja ni kwamba kula ni shida, nyumba ni shida, kula ni shida. Sasa ni kwamba ikabidi sasa mpaka huyo Mungu ambaye namuomba sasa, mpaka huyo Mungu aonekane. Siku moja nikawa nimelala siku 3. Unajua tulikuwa tunapata uji kidogo tunampa mtoto, lakini sisi tunalala. Nikala siku 3, kwa hiyo siku ya tatu ikawa kwamba nimefika pale Lais, pale msikitini, ikawa miguu ikakataa kutembea. Nikamwita Mungu hapa, nikamwambia Mungu, sio huko, sio Mungu, naishi milele huko. Mungu nipe chakula, sababu mimi sitafika tao na Mungu. Unajua tulikuwa tunaenda, unajua watu wengine wanasema kazi, ndugu yangu, unajitoa kazi ilikuwa inataka saa 11 asubuhi ndio wanachukua watu. Ilikuwa tunapewa na hiyo score kwa Uganda speed juu kwa watu wa mjengo. Kwa hiyo ilikuwa tunashuhudia watu saa 11 asubuhi pale ya Siasa ile. Takana saa 11 asubuhi umefika pale. Uende upate namba. Kama hujafika ujenge. Kwa hivyo asubuhi ilikuwa inatokana kama saa 10 kasoro ushaenda. Kwa sasa hivi nikafika miguu ikataa kutembea. Nikabidi nimuite Mungu. Si Mungu wewe uko. Mungu naomba ushukishe chakula mimi niweze kutembea. Sasa ni kwamba nilipomuita Mungu kulikuwa na mtu wa magari na magari hizi basikeli za mikate. Aligonga babu nyingine pale msikitini, pa mkate ukatoka hapo juu ya mlindini kaanguka chini. Mungu akasema umejibiwa maombi, ndugu, chukua mkate huko. Sasa ikachukua mkate nikaku na safari ikaendelea mpaka Tao. Nikafika huko Tao, ndio maana huyu Mungu anajibu maombi, anajibu maombi. Alijibu instantly ya kwamba hapa nimeomba, nguvu zimeisha, Mungu akashukisha. Akasema kwamba sasa wewe pata mkate ukule. Na nikapata mkate nikakula. Kwa hivyo ni kwamba ikawa siku moja ni kwamba ninapoenda kuikatokea katika nini ya Kayabongo, watu ambao walikuja hapa kitambo wanaelewa kwamba kulikuwa na story ilikuwa inaitwa Kayabongo. Kayabongo ikawa ina operate kwa sababu sisi hatuna kitu mpaka twende Jua Kali. Na tuwezi ngojea mambo ya Kayabongo ina operate mpaka twende Jua Kali. Kwa hiyo nikatoka hapo nikaenda. Sasa watu walikuwa watembea usiku, lakini mimi nikatembea. Kwa nimeomba, nimekuwa na morning glory yangu vizuri, nikatoka. Nilipofika Lais, akakutana Kayabongo. Bwana Yesu asifiwe. Kayabongo tulikutana, walitoka hii njia ya Mkomani ya Rais. Sasa alipofika pale nilipokea njiani, wale jamaa walikuwa na mapanga na nini, wakakuja wakanichukua. Akasema, kwa nini kijana watu watembee njiani na wewe unatembea? Nikamwambia mimi naenda kazi. Akasema sasa wewe leta kila kitu uko nacho. Nilikuwa na 20 bob. Nikawapa hiyo 20 bob. Wakakasirika sana hiyo 20 bob yangu. Wakaniacha kwa jamaa wengine wawili. Wakasema maliza hii takataka hii. Wakaenda. Sasa walipomaliza, unajua jamaa alikuwa na panga. Wakainua panga juu hivi watu wawili. Akasema lakini huyu jamaa ngoja tumwache, wakagonga na hii panga. Huko kwa hiyo akagonga ndani kwa kichwa chake mpaka nikasikia kama unasikia kisunzi. Walinigonga na panga, yaani niligonga hapo mpaka ile alama bado iko mpaka sasa. Yaani hata kama hakukata hivi, kugonga hivi, lakini ile nguvu aligonga nayo. Kwa sababu gani? Siku moja tu nipata kuhubiria mtu kama wewe ndugu yangu. Hizo vitu zote Mungu anafanya ni kwamba kwa sababu tu ya kuja kuhubiria mtu mmoja. Na ndio maana Mungu akaniokoa katika ile ajali. Sasa ni kwamba wakati tulikuwa tumetumika katika hiyo hali, kama Mungu akaja akanibariki na kazi. Nashuhudia kwa sababu ya resurrection. History yote inaelekea resurrection kwa pamoja.
Amen.
Na pia testimony yangu. Kwa hiyo kama nilipopata kazi, sasa ni kwamba ikabidi ya kwamba sasa tunaenda kulipa nyumba. Unajua maisha ilikuwa ni mabaya, Ni kwamba tuweze kupata nyumba ilikuwa ni shida kulipa, nini ilikuwa ni shida. Kwa baadaye Mungu akanibariki. Akanibariki nikapata kazi ya hoteli. Kupata kazi ya hoteli ni kwamba nikawa nimefanya siku kadhaa. Sikuwa nimefanya kama miezi 3. Ni kwamba wakati nilipokuwa kazini sasa, baadaye pasta ambaye tulikuwa naye akafa. Alipokufa sasa ni kwamba ikabidi ya kwamba niingie katika ministry kufanya huduma ya Mungu. Na mimi naenda kazini siku ya Jumapili. Kumbe ikawa ni shida kabisa. Ni kwamba ndugu yangu alishikilia church. Unajua hata mimi sikuwa na nini ile nika apply niwe pastor. Nilikuwa nasema kama hii kitu wangeondoa wachukue wao, mimi niendelee na kazi. Baada ya ndugu tu alisema ni pastor, mimi pastor mwenyewe haendi kanisani Jumapili. Sasa ni pastor gani sasa? Sasa mimi nikawa niko pastor. Na Jumapili sasa siendi kanisani. Sasa hiyo kitu ikawa inaniumiza, lakini bado nilikuwa naenda kazini Jumapili. Sasa Mungu akanitokezea sasa. Ni kwamba nilikuwa tunapata gari ya Star ya kutoka hapa tunapita nayo gari tunapandia Kisimani, inakuzungukia Kisauni na kwenda mpaka Kiembeni, ikiokota watu mpaka irudi pale hoteli inaitwa Star Hotel. Kwa hiyo ni kwamba nilipokuwa naenda pale, sauti ikaja, mtu akaja ndugu yangu niambia, rudi katika kanisa uangalie watu wa Mungu. Unajua nilikuwa naongea na mtu na simjui. Watu wengine wasikii sauti, mimi ndio nasikia tu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilipotoka pale ni kwamba nikakuja mpaka sauti kazidi nikiongeleshwa mpaka huku, mpaka nilipofika kwa hoteli. Hoteli ilikuwa unatoa nguo unabadilisha, unavaa nguo za kazi. Nilipovaa nguo za kazi ni kwamba ikawa ni nitoke, bado sauti ikawa ni kubwa sana, ni kwamba mpaka nikaona kwamba siwezi kutulia. Nikaenda kwa manager wangu kwa department, nikamwambia, unajua mimi nimeitwa kwamba leo niende nihubiri kanisani. Akaniambia wewe, kama Mungu amekuita atakulisha huko. Nataka kuniambia utarudi kesho ama utarudi kesho, hata utafanya nini? Akaniambia wewe nenda. Nikaenda nikahubiri watu wa Mungu. Sasa ni kwamba niliporudi ni kwamba ikabidi ya kwamba niachane na kazi. Sasa kuachana kazi, mama na mtoto ana miezi 2, Matia na miezi 2, binti ana miaka 4, Bonga na miaka 3. Sasa mama akasema, sasa wewe ni wako hapa hii kazi na sadaka ifikani shilingi 300. Yaani watu wote na sadaka yote haifiki 300. Sasa na Mungu ametutoa toka kipindi kigumu, sasa tumeelekea vizuri, hata niache kazi. Hailikatisha mama sana. Nasema sasa hii hata kama ni Mungu, hapana, hii Mungu ametuonea. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kesha mama alikuwa anaenda hata hakwenda mwaka mmoja. Nikisema mimi sasa sina nguvu ya kumwomba huyo Mungu. Mungu anisaidie tu, lakini sina nguvu ya kumwomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ilisha mwezi, tulipoisha mwaka mmoja, ni kwamba nikamwambia Mungu bila alivyonihudumia ahudumie mama, ili ya kwamba mama naye apate kuinuka. Sasa ni kwamba katika hiyo harakati ni kwamba Mungu akaanza kuhudumia, kwamba tumjue yeye ni nani. Ni kwamba sasa tukaje tukakutana na Mungu ambaye sasa yeye anaweza, Mungu ambaye ni kwamba yeye ana nguvu. Na ndio maana tukamwambia Baba, ni kwamba tunataka tukuone katika maisha yetu miaka mingi sana iliyopita, na ni kwamba kuanzia wakati huo tukaanza kumjua Mungu kwa kiwango kingine, kwa sababu hapa ni Mungu wetu, ndio Mungu apate kumjua. Si kwamba si kubahatisha. Na ndio maana kuanzia wakati huo ni kwamba jambo la kusumbua la ibada, hakuna watu nilikuwa nao wakaona mama amekosa ibada. Tangu mama ulikuja, ushaona mama alikosa ibada Jumapili? Watu walikuwa hawajuaji nini inafanya mama asikose ibada Jumapili, sababu yeye anapotazama vitu anaviona kwa njia tofauti sana.
Ndio maana hakukosa siku ya Jumapili kanisani. Mama hakukosa kabisa. Hata si kwamba hagonjeki, anapitia magonjwa na nini, lakini pale ambapo Mungu anaelewa mahali Mungu amemtoa, yeye hawezi kosa kanisani Jumapili. Yaani maisha yake, watu na ushuhuda ni kwamba kanisani kuona mama amekosa, akosi. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawakumwona mama amekosa siku ya kesha. Ati nilikuwa nalala tu hapo nikasikia kumekucha. Hakuwa na ushuhuda kama huo. Kila hali tunaangalia nafuatilia ni kwamba hakukosa ibada, hakukosa kesha, hakukosa ibada ya Mbuyuni. Wala kwa walikuwa katika Mbuyuni. Mama kama alikosekana Mbuyuni, baadaye tunasinzia. Ulimwona mama amekosa ushirika kweli. Na visababu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna visababu mama alipenda kukosa ushirika wa nyumbani. Ushirika wote alikuwa na attend ushirika wote. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kwamba mama hakukosa kutoa kabisa fungu la kumi katika maisha yake. Hata kama utampa 200 hawezi kula yote, anatoa 20. Anajua hii ni ya Mungu. Hakuna mambo ya. Kwa hivyo alipata kukutana na huyu Mungu ambaye aliyepata kufufua. Wakati tunapokutana na Mungu ambaye kwamba mpendwa, Mungu kamuona binafsi katika maisha yako. Maisha yako yanabadilika, vitu vyako vimebadilika, mtazamo wako unabadilika, kwa sababu unajuanga mahali Mungu amekutoa. Na ndio maana unajua wakati tunapokuja kumtumikia Mungu, hatumtumikii kwa kubahatisha. Na kumtumikia Mungu, unajua kama huyu Mungu yuko hai, naye Mungu alikuwa wa ajabu. Unajua watu wangu wamekaa karibu miaka 20 hawaendani hospitali, hawagonjekani. Bwana asifiwe. Ndio nilikuwa naelezea mtoto wangu mimi yenyewe nilelewa bila madawa. Kila saa dawa, dawa mtoto. Sio amini Mungu wakati mwingine umuombee tu siku dawa. Unajua wao walikuwa tunawaambia tunaamini Mungu tuombe na mezi dawa. Sisi wakati wanakimbia chemistry kulikuwa na kajuku kangu nikamwambia nimeongeza mtoto dawa. Na kwa miaka hii Bwana Yesu asifiwe. Dawa. Kwa hivyo ni kwamba Mungu akatusaidia tukaondoa madawa, Mungu akatutolea madawa katika maisha yetu. Hakukuwa na madawa, tunapagana madawa hii sijui ya nini. Tukajua kama huyu Mungu ambaye anaweza, tulikuwa tunamwambia Mungu ni kwamba tunakungojea kama huko umejidhihirisha, kama umetupa direction after 2 weeks tumechukulika, ni kwamba kwenda kama ni kwenda hospitali, tulikuwa tumekataa kwenda hospitali, lakini kwamba tulikuwa tunampa Mungu nafasi ya kuponya. Ndio maana ni kwamba Mungu atusaidia katika hiyo hali. We depended on God. Na ndio maana wakati tunapodepend na Mungu mpaka tuweze kujua huyu Mungu ambaye amekutoa mahali. Na ndio maana wakati napokuja kesha kumuuliza, najua mahali Mungu amenitoa. Unajua sasa mtu mwingine hajajua, ndio maana unapiga sababu leo sikuja kwa sababu ya hii, leo sikuja kwa sababu ya hii. Lakini ukigundua mahali Mungu amekutoa mpendwa, hizi vitu zote haziwezi kuwa na shida katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Utainuka na kumwambia Baba, ni kwamba Mungu nisaidie. Kwa hivyo tunatamani ni kwamba tumwabudu Mungu aliyefufuka, ni kwamba tumjue Mungu huyu aliyefufuka, ambaye anasema kwamba nilihesabu mambo yote kuwa ni hasara ili ya kwamba nikaweza kumjua Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kipenda tuinue mikono yako juu, nimwambie Baba, kwa sababu mimi katika maisha watu